Hivi ndivyo wananchi wa kitongoji hichi ambapo wameamua kufanya kazi kwa mikono yao kuhakikisha wanaanza kusembua barabara ya mtaa. Kama unavyoona mpenzi mtazamaji, haya ni maendeleo yanayofanywa katika kitongoji cha Tunduma Road. Hivyo tutaona wananchi hawa ni kwa kiasi gani wanavyojishughulisha mpenzi mtazamaji. Mtazamaji wa Mbalizi TV, hii ndo hali halisi katika kitongoji cha Tunduma Road. Kama unavyomuona mwenyekiti wa kitongoji hichi yupo anawajibika kuhakikisha hii barabara inakamilika na iweze kusaidia katika maendeleo kadha wa kadha, kwani eneo hili kuna soko kubwa sana limetengenezwa ambapo wanahitaji njia zote ziwe zinatoka katika eneo hili. Hivyo ni wananchi ambao wanaendelea na jitihada na juhudi za kuhakikisha eneo hili linakuwa kama wanavyohitaji. Hii ni barabara ambayo kama unavyowaona mpenzi mtazamaji, wananchi wapo wanawajibika kila mmoja na majukumu yake kuhakikisha barabara inakamilika na inapitika muda wote na kwa wakati wote. Hivyo tutazungumza na wananchi hawa ni kwa kiasi gani ambavyo wanaamini juu ya kujitoa na kujitolea kuhakikisha miundombinu yao katika maeneo yao inakuwa vizuri, inakuwa inapitika kwa wakati wote, kwani wanaamini kabla ya kilio chochote kwa serikali, wao waanze kuonyesha juhudi za kwamba wanahitaji barabara ili serikali ije iunge juhudi za mwendelezo wa hii barabara. Hivyo tutazungumza na wananchi hao katika eneo hili ambapo mnahakikisha mnatengeneza barabara. Ni kwa kiasi gani sasa umewiwa kuona na wewe uwe sehemu ya kuhakikisha mnaikamilisha hii barabara?
Yaani kwanza namshukuru kiongozi wetu aliyetutolea wazo hili na kututengenezea barabara hizi za mitaa, maana hizi barabara zinatusaidia sana sisi wamama wajawazito, siku za kujifungua magari yatafika mpaka milangoni kwetu, inakuwa rahisi kwenda hospitalini. Yaani tunamshukuru sana kiongozi wetu kwa kutusaidia naye kuwepo pamoja na kushirikiana na sisi kwa ajili ya kutengeneza hii barabara yetu. Tumefurahi sana kuona barabara ya mtaa.
Brown Mwasi, mjumbe wa mtaa ZZK.
Kwa kiasi gani sasa mmeweza kuwashawishi wananchi mpaka wameweza kuja kufanya maendeleo kwa kuchimba na kuilima hii barabara?
Ni kwa juhudi kubwa ya viongozi tukishirikiana na mwenyekiti wa kitongoji cha Tunduma Road, mimi kama mjumbe, na kwa sababu wananchi wanapenda maendeleo, kwa hiyo tuliamua kwa pamoja kwamba twende tukalime ile barabara, na wananchi wameitikia kwa wito mkubwa sana.
Sasa mwendelezo wa hii barabara upoje?
Mwendelezo ni kwamba baada ya kuanza wananchi tutashauriana na mwenyekiti kwamba wananchi wameshauri kwamba hata trekta lipite mwakani, kwa sababu sasa hivi tumeweka alama na serikali tusaidie kuangalia hizi barabara za mitaa kwa sababu zinasaidia watu.
Na kwa kiasi gani sasa soko lenu linavyoendelea?
Soko letu ni zuri na nishukuru tu juhudi za mwenyekiti wetu wa mtaa wa Tunduma Road pamoja na diwani wetu kwa juhudi kubwa anaifanya kwa ajili ya kuleta soko kwetu, na tutafarijika zaidi kama serikali itazidi kuleta miundombinu itakayoboreshwa ili soko letu lizidi kukua.
Kwa majina nakuita nani?
Naitwa Angel Imani.
Nimeona upo na mtoto lakini umeona si vema kuwaacha wananchi wa kitongoji cha Tunduma Road peke yao kuwajibika ili kuhakikisha barabara yenu inakuwa. Sasa ni kwa kiasi gani umejitoa kuhakikisha hii barabara inakamilika?
Nimejitoa kwa sababu tunapenda maendeleo kwenye nchi yetu Tanzania. Yaani tumefurahi sana, yani ambavyo tunavyoona hivi, ila tulikuwa tuna yani tumefurahi kwa jinsi viongozi walivyotekelezea barabara yetu imeanza kukamilika. Kwa hiyo tumefurahi sana kwa hiyo.
Nashukuru katika kutengeneza barabara yetu, tumeweka imara. Tunashukuru kwa kuleta soko hapa, limependezwa. Nashukuru wote wananchi, tupige gelegele.
Ona wanawake wapo kwa wingi wamejitokeza kuhakikisha mnafanikisha zoezi la uchongaji wa barabara. Ni kwa kiasi gani sasa mmeweza kuwashawishi?
Kwanza niseme niwapongeze sana kina mama kwa muitikio. Kwenye eneo langu la shina tunapopiga king'ola kusisitiza masuala ya maendeleo, huwa wanafika bila kukosa, na kwa leo wamehudhuria 98%. Kwa hiyo sina hofu nao siku zote.
Na hii barabara itakapokamilika unahisi itapunguza changamoto kwa kiasi gani?
Hii barabara ikikamilika, changamoto ni nyingi ambazo zitapungua, kwa sababu kwanza kupigiwa simu usiku kama mjumbe kufika maeneo ambayo yana matatizo, hususan wezi kuita gari la polisi, njia zilikuwa hamna. Kwa hiyo barabara kama itakamilika na serikali ikatuongezea vifusi kwenye hii njia, Tuna uwezo kabisa wa kukidhi matatizo yetu madogo madogo kama shina.
Wakazi wa eneo husika mkabala na soko hili, hususani soko lenyewe liko jirani hapa, lakini kuna sehemu huduma nashindwa kupita. Tunashukuru hata kwa hilo, mwenyekiti amefanya kazi ngumu wakishirikiana na diwani wetu katika kutusaidia hili soko kuwepo hapo. Ilikuwa ni shida mpaka kwenda kwenye soko la kule juu tarafani. Hata hivyo, kuna changamoto ambayo bado inasumbua. Changamoto ambayo inasumbua ni moja tu, kwamba tungeomba wakiwemo viongozi washirikiane, kuanzia diwani wetu wa kata ya Nsalala akiwemo na viongozi wa katika mji mdogo wa Mbalizi, katika soko hili waangalie mara mbili, kwa sababu kuna shida.